Takatifu, na mada yenyewe inaitwa Imani Katoliki na Sala. Tunategemea tujifunze kidogo imani Katoliki, alafu tukumbushane pia machache kwa habari ya kusali. Tuweze kuona sala maana yake ni nini, kwa nini tunasali na kadhalika, lakini pia tuweze kuona wazo kuu kwa kila mwezi, Mama Kanisa ametengaje mwezi Januari mpaka Disemba na hali kadhalika Jumatatu mpaka Jumapili. Wakati tunaanza semina hii, kitini hiki tumekitengeneza pia kinapatikana, kuna wanaovisambaza ni shilingi 2000. Unaweza ukakichukua kitakusaidia pia hapo hapo ulipo wakati wanapita, basi unaweza ukachukua ni shilingi 2000 wakati unaendelea pia na semina. Naomba basi tuende moja kwa moja kukumbushana imani ni nini. Akina mama wenzangu katika Kristo, imani leo ambayo tunaizungumzia hapa ni imani Katoliki. Tupo pamoja? Basi mimi ninayetoa mada ninaitwa Rose Gerald, ni katibu msaidizi halmashauri ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na pia mwenyekiti wa kamati yetu ya elimu ya dini, mafundisho ya kanisa na teolojia halmashauri ya walei. Imani ni nini? Imani ni jibu la mwanadamu kwa ufunuo wa Mungu mwenyewe na mapenzi yake kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaposema imani ni jibu letu sisi wanadamu kwa mafunuo aliyoyafunua Mungu na kwa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe amejileta kwetu anavyotaka tumjue. Kwa hiyo katika kumjua na kumwamini na kumtegemea na kujikabidhi kwake, basi hiyo ndiyo imani, kwamba tunamwamini si kwa sababu tulizaliwa dunia nyingine tukaletwa hii tukaambiwa tumwamini, bali tunamwamini kwa kuwa yeye aliyetuumba ameendelea kujifunua kwetu, akituonyesha kwamba yeye ni Mungu na sisi ni viumbe. Lakini viumbe sisi wanadamu tumetofautishwa kabisa na viumbe wengine kwa kuwa sisi tumepewa akili na utashi. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu, ndugu zangu katika Kristo, haitowezekana kumpendeza bila kuwa na imani thabiti na kwa njia ya sala. Tunaambiwa kwa imani mwanadamu humpa Mungu kikamilifu akili yake na utashi wake. Kwa nafasi yake yote mwanadamu anajitoa kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea imani, tunaamini yale Mungu aliyotufunulia, tunayaamini na tunayakubali na tunayaishi hayo. Ndio hayo ambayo tumefundishwa na Mama Kanisa, na ndio hayo ambayo sisi tunapaswa tuendelee kuyajua, tuyaishi na baadaye tuyarithishe kwa vizazi hata vizazi. Tunapoongelea juu ya kile kilichokifunua Mungu, tunamaanisha kwamba ufunuo ni Mungu mwenyewe na mapenzi yake. Kwa hiyo tunamwamini Mungu mwenyewe na mafunuo yake. Na tunazidishiwa kwamba imani hii huwezi tukamwamini Mungu kwa imani pasipo kutumia pia akili. Kwa hiyo tunatumia akili yetu na imani yetu ndipo tunamwamini Mungu. Ukimtumainia Mungu kwa imani bila akili, ndio hapo utapeperushwa na upepo wa kufundishwa haya na yale. Unaaminishwa tu bila kutumia akili, utaangamia, utapotezwa. Ndio maana tunaambiwa tumia akili. Kwa hiyo hata wewe akikwambia ukipita kwenye huu moto kwa imani hautaungua, lazima ujiulize, huyu mtu kweli amemshusha Mungu kwa nguvu ya kwamba kweli nikipita sitaumia? Kwa hiyo wakati mwingine tunaambiwa vitu tunafanya tu, na ndio maana wengi tunapotumia imani bila akili, kila tunaloambiwa tunafanya, na baadhi ya watu wamekuwa wameangamia kwa kutumia imani bila akili, wakiamini kwamba yule anayewaongoza chochote atakachosema hicho ni kweli na sahihi. Na ndio maana hata sisi katika kanisa Katoliki wakati mwingine hapa tumekaa, lakini tuna watumishi wetu, tuna mababa zetu wa kiroho. Tukiangalia vipochi vyetu tutajikuta tuna maji ya upako, tukiangalia vipochi tuna chumvi sisi, tuna mafuta wewe ya olive oil sisi, tukiangalia kila aina ya vitu tulivyoaminishwa tumebeba. Ndio maana leo basi Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akishirikiana na kuna waandamizi wake, tunakumbushwa kina mama, imani thabiti lazima uisimamie wewe mwenyewe, lakini utaongozwa na viongozi wa kiroho. Na imani tunayoongelea leo ni imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, yaani imani Katoliki. Imani ni uhakika. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba una uhakika wa kitu gani, daima jua kwamba nina uhakika kwamba Mungu Pia aliyeniumba alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Na Mungu huyu amesema kuna kwenda kwenye uzima wa milele nikitenda mema, na kuna kwenda kwenye moto wa milele nikitenda mabaya. Hiyo leo tuondoke tukijua kwamba lazima mawili kati ya hayo siku tutakapoacha dunia yatatupata. Tukitenda mema tutauendea uzima wa milele, na tukitenda mabaya tutaiendea jehanamu ya milele. Hiyo ni hakika, haina mjadala. Hivyo tunasisitizwa tuyaangalie maisha yetu upya leo, tusitizame njia zetu zinaenenda kulingana na anavyotaka Mungu. Yaani katika kila tunachofanya tunafanya kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu ama tunafanya kwa kadiri ya mapenzi yetu na akili zetu wenyewe. Leo tunaambiwa turudi katika mafundisho ya kanisa, tuyaangalie kwa upya, tuenende sawa sawa na mashauri ya Injili, tuenende sawa sawa na anavyotufundisha Mama Kanisa, Kanisa Katoliki. Ndugu yangu katika Kristo, Mtume Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kitabu chake cha Imani na Akili anasema imani na akili ni kama mabawa ya njiwa, yote yanategemeana. Daima mama mwenzangu, tumia akili, tumia imani. Usiburuzwe buruzwe tu, twende sijui mboga ya ngapi, umekurupuka dada umeenda. Twende sijui mlima wa nini, umekurupuka umeenda. Twende sijui bonde la nini, umekurupuka umeenda. Twende sijui tambarare ya nini, wewe kaa, tulia, sali katika imani yako, mlilie Mungu katika imani yako, tulia katika imani yako, ifahamu imani, iishi imani yako Katoliki, ieneze, irithishe kwenye familia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Esther Sarwati kutoka Tegeta A, unaitwa katika hema la viongozi. Esther Sarwati kutoka Tegeta A. Akina mama wenzangu, nimesema imani ni hakika, ni zaidi kuliko ujuzi wowote wa kibinadamu. Hivyo ili uweze kukubali imani yako, unapoambiwa kwamba uzima wa milele upo na amesema Mungu mwenyewe na amesema kupitia Kristo Yesu, tumefundishwa kupitia kanisa, usianze kusema bwana mimi nitaishi tu, nikienda nikimkuta Mungu afadhali nisipomkuta poa. Yupo, na ukienda utamkuta katika hali ambayo utakuwa umetengeneza, aidha kwa hukumu tamu ama kwa hukumu chungu ya kilio na kusaga meno daima. Tunaambiwa kwamba tunazo hizo kweli zilizofunuliwa na uhakika ulioletwa na mwana wa Mungu, na ni mkubwa zaidi kuliko ule ambao uliletwa hata na mwanga wa kawaida. Yaani kwamba lazima tujue kwamba hayo yapo. Kwa hiyo tunapokumbushana leo, tujue kwamba sisi waamini tuko katika hija duniani tukiuelekea uzima wa milele. Jitihada zetu za kuishi maisha mema, jitihada zetu za kuacha familia iliyosimama katika Ukatoliki, jitihada zetu za kupokea sakramenti ipasavyo, tukasoma kwa bidii neno la Mungu, tukajibidisha, tukatenda matendo mema, tukatenda matendo ya huruma, tukajitahidi kutoa zaka kamili na sadaka iliyonona, tukawa na upendo kwa Mungu na kwa jirani, tutajikuta walau kwa kupapasa papasa kama alivyosema Mtume Paulo, unafanya walau vizuri kwa mbali kuliko kufanya vyovyote kwa akili zetu. Na ndio maana utakuta kama mtu hana imani thabiti, anaongea lolote akijua kwamba niliyoyapanga kwa akili yangu ndio yatatendeka, kwa kuwa Mungu alisema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Anasahau kwamba tunapewa majibu, lakini kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tupo pamoja. Kwenye suala la imani, tunayo imani na tuna imani potofu. Tunakumbushwa kwamba daima kuna imani potofu ambayo imani hii inatokana na mafundisho ya wale wanaompinga Kristo na hata wanaompinga Mungu na kazi zake. Wanapinga yale yote ambayo kanisa linafundisha na kuelekeza kwa waamini wake. Na hata leo katika kanisa Katoliki tunapata changamoto ya sisi kwa sisi. Ayumkini wewe ni mama wa familia, leo umekuja Visiga, lakini si ajabu kurudi nyumbani kwako hauna imani Katoliki, hauishi wala hauisali wala hauna habari nayo. Unajua unapoenda asubuhi unarudi zako jioni na watoto, baba akikueleza hutaki kusikia. Kwa leo tunaambiwa tusimame katika imani, imani thabiti, imani iliyosimamishwa imara kama tutakavyokuja kuiona hapa mbele. Lakini pia kina mama wengi tunakumbushwa leo wote kwamba tuko ambao tunaenda kwenye imani potofu za kishirikina.
Na tunapenda kusema kamsemo ketu, tunasema Mungu amesema mfanyeje? Si tunajua Bwana Mungu amesema jisaidie kwa nguvu.
Nami nitakusaidia
Bwana Mungu amesema jisaidie. Imeandikwa wapi? Kwenye kinotibuku chako cha ukoo wako, sawa eh? Mmeelewa? Nasema hivi, hiyo msemo umeandikwa kwenye kinotibuku chako na cha ukoo wako, kwa sababu neno la Mungu linasema nitwike mimi fadhaa zako zote, njoo kwangu, kwa sababu mimi nashughulika sana na mambo yako. Na Mungu anasema nitegemee kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili yako. Kumbuka Mkristo mwenzangu, katika waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 10 aya ya 19 hadi ya 20. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 aya ya 19 hadi 20, Mtume Paulo anasisitizia, anasema, je, mnataka kushiriki kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani? Je, mwaweza kuinywea meza ya Bwana na meza ya mashetani? Mwaweza kushiriki na Bwana na kushiriki na mashetani? Anasema msimtie Mungu wivu. Mungu ashiriki na shetani. Daima jua ama mwanga na giza havikai sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana Kristo anatuambia kwenye Ufufuo, kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba aheri uwe moto ama uwe baridi. Mungu ni mwema. Wengi mnaniona kidogo hapa. Nataka nitoe kwa mfano kadogo. Tunapoongelea imani ya kishirikina na imani ya Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, hapa niliposimama tuchukulie kuna upande huu wa kwangu mimi hapa na kuna huu upande huu. Nichukulie huu upande ndio niliozaliwa kabla sijabatizwa. Kwa hiyo yeyote mwenye mtoto ambaye hujambatiza, ujue kwamba yuko huku, hajaingia katika kanisa, hajafanyika mtoto wa Mungu, bado yuko katika upagani. Kwa hiyo ninapotoka kwenye upagani kwa njia ya ubatizo, ninaingia sasa moja kwa moja katika uzima wa milele, nakaa na Kristo. Nafanyika taifa la Mungu, nafanyika mtoto wa Mungu, nafanyika kiumbe hai niliyezaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Naongelea habari ya imani potofu kwamba uone je, inachanganyika. Ninapoingia kwa njia ya ubatizo napaswa nibaki huku daima, na huku ndiko kukesha. Chukulia yani hapa kwenye kapeti ndio napaswa sasa nikae, ndio kanisa, yani ndio ushirika wa wana wa Mungu wabatizwa. Nitakapotoka hapa kwenda kutenda dhambi, tayari nimeshajiingiza kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo nikikaa huku nikakutana na changamoto, nikatoka nikasema Mungu amesema jisaidie, nitakusaidia. Na tunaambiana shoga, twende mwaya, twende tukaangalie tena na kwingine, twende tukahangaike. Naendelea kufanya nini eti? Si mjibu. Naendelea kuhangaika, naendelea kufanya nini? Ndio nasema twendeni tukahangaike na huku. Wapi? Amsemaje kwa shetani? Tukahangaike na upande wapi? Bwana semeni kwa nguvu. Tukahangaike upande Wagalatia sura ya 3 aya ya kwanza, Mtume Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Aliwaacha katika kutenda mema, aliwaacha kwenye hiyo kapeti, amekuja na wakuta wako kwenye nguvu za giza wakisema Mungu amesema jisaidie na nitakusaidia, ngoja niangalie upande wa pili. Upande wa pili ni wa nani? Kwa hiyo utakapotoka kule ukaja kwenye masuala ya ushirikina, ukaja kwenye masuala ya uchawi, ukaja kwenye masuala ya mizimu, katika ulimwengu wa roho hauko kabisa na Kristo. Ndio maana kwa njia ya sakramenti ya kitubio tunatubu, tunarudishwa huku. Kwa hiyo kama una kirizi chako hapo ulipokaa, jiulize uko wapi. Kama wewe nyumbani kwako umezindika sijui vitu gani, kuku na kadhalika, jiulize uko upande. Tutoke kwenye imani potofu leo kwa wale ambao tumepita na ambao hatujapita, daima usiende huko. Lengo la hawa wanaosambaza imani, katika hali ya kawaida utaona kama wanakusaidia, lakini katika uhalisia hawakusaidii, wanakupoteza. Lengo lao kubwa ni kupinga mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu, lakini pia ni kuwashawishi watu watende dhambi, lakini ni kupofusha wasioamini, lakini ni kunasa pia roho za wasioamini, na ni kuzuia.
Neno la Mungu lisikuwe mioyoni mwa watu. Hivyo yako madhara mengi. Madhara ya kushiriki imani za kishirikina tumesema ni kujitenga na jamii inayokuzunguka, lakini utasababisha pia umaskini. Leo unaambiwa leta hela hii, kesho unaambiwa leta kile, na kesho kutwa unaambiwa peleka kile, unapeleka tu wala hujui nini vinafanyika. Lakini utajitenga na kanisa kwa sababu roho yako itakuwa inateseka, japo kimwili utajiona uko kanisani, lakini unakuwa ushajitenga na kanisa. Lakini wakati huo huo ukifanya mambo ya kishirikina utajikuta kwamba umeshamkana Mungu mwenye uwezo wote. Kwa upendo wa Kristo. Basi nimesema kuna vitini vidogo kama kipamphlet tu kinauzwa shilingi 2000, kiko hivi. Basi unaweza ukapata kwa shilingi 2000, kitakusaidia walau yaliyoandikwa kuhusu imani na imani Katoliki na aina za sala na kadhalika. Walau ukienda kufanya mazoezi nyumbani utajikuta unakwenda vizuri. Basi katika Kristo tunasisitizwa leo tutoke huko, jitambue, jua kwamba umepotea, jua kwamba umemkana Mungu, jua hivyo. Na Mungu atujalie tusiwe na kile kiburi cha kusema Bwana kwani nilianza mimi wa kwanza? Kwani mimi ndo naenda wa kwanza? Bwana nikifa nitajua huko? Amjibu maswali yenu, si ndio visemo vyetu? Nikifa nitajua mbele? Hey, hakuna. Ukifa kwenye giza habari imekwisha, ni hukumu anajua Mungu tu kama atakutoa kwa neema, lakini hatari yake ni kubwa sana. Hivyo angalia njia zako na mimi niangalie njia zangu, daima tusidanganyike tukafa katika dhambi ama tukaishi katika dhambi, tutamchukiza Mungu na mwisho tutaangamia. Lakini pia ondoa hofu ili uweze kutoka kwenye huo uovu na ushirikina. Ondoa hofu kwamba ukiacha utakufa. Kama tumekupa uchawi ukiacha utakufa. Yesu anasema ni bora ukaacha ukafa kuliko ukaendelea kudumu na huo uchawi ukaenda kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo tunapoenda kwenye masuala ya ushirikina, tujue kwa kabisa pale tuko wenyewe. Haiwezekani umpeleke Yesu kwa mganga. Kwa hiyo ukienda unaenda mwenyewe, yale utakayopewa kimanuizo na masemazo na majini na kadhalika ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo unajikuta umeshajitenga na Kristo, japo kimwili tutakuona umevaa vizuri, unafanya kila kitu vizuri, lakini katika hali ya kiroho tayari umejitenga na Kristo. Tuongelee kidogo imani Katoliki. Lakini kabla ya kuona imani Katoliki, tuione imani yetu ya Kikristo. Tunaambiwa imani ya Kikristo ni imani inayojengwa na kukua kwa mahusiano binafsi. Ni imani ambayo Mtakatifu Paulo anatuambia inakuja kwa kusikia neno. Ni imani aliyotuletea Kristo mwenyewe. Ni imani ambayo alisimika yeye mwenyewe kwa kifo, kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Imani aliyotupatia kwa njia ya msalaba. Hivyo imani hii inalenga katika kumuunganisha mtu na kumuunganisha yeye na Mungu na kusaidia kumwelekea katika kweli yote. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni imani ya Kikristo, lazima tumejengwa katika msingi wa Kristo, lazima tunatenda yake Kristo, na lazima tunaungana naye daima, na tunaacha kuungana na Kristo kwa njia ya dhambi. Ndio maana tukasisitiza wengi tujibidishe kuungana na Kristo. Ukiona umetenda dhambi haraka sana kaungame, rudi kwa Kristo. Imani Katoliki. Tunaposema neno Katoliki, tunaambiwa Katoliki inamaanisha akuenea pote. Kwa hiyo tunaposema imani Katoliki, kwa kuwa Katoliki maana yake ni ya kuenea kote, ni imani ambayo Yesu alisema katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 19 hadi ya 20, akiwaambia wafuasi wake, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama niko pamoja nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Hiyo ndiyo imani Katoliki, kwamba ni imani imesambaa ulimwenguni kote, tuko pamoja. Sio imani akifa kwenye kanisa na kanisa lake limekufa. Sisi hafi kwa kuwa ni Mungu mwenyewe katika Kristo Yesu amesimika kanisa lake, na imani hii tumeipokea kwa Yesu mwenyewe kupitia mitume wake. Wakati Kristo anawaambia mitume, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Akaendelea kuwanyunyizia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo ni imani ambayo tumeipokea kwa Kristo mwenyewe kupitia mitume wake. Na tunajua baada ya Mtume Petro ambaye kwetu sisi ni Baba Mtakatifu wetu wa kwanza, baada ya Kristo kuishi miaka 33 akateseka, akafa, akapaa mbinguni, basi akaendelea kuliongoza kanisa Mtume Petro, na lilizaliwa siku ya Pentekoste, wakati Yesu anawavuvia Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa nguvu. Ndio ile tunasema inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe, tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Kwani wa Galilaya nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Sawa jamani, eh? Hiyo ndio imani Katoliki ya kusambaa kona ya dunia mpaka kona, bahari mpaka bahari. Ndiyo tunayoiongelea. Ndio maana tunawaambia tusimame katika imani thabiti aliyoijenga Kristo. Tunasisitiza tutoke kwenye imani, wakati mwingine tunaingizwa za kilaghai, za kisanii, za kutaka kuombewa, wakati mwingine kufunguliwa, wakati mwingine kufanikiwa. Mnapewa wakati mwingine si funguo za mafanikio, chumvi ya mafanikio, udongo wa mafanikio. Hatuyakatai hayo, ni wao na imani yao, bali sisi tunasimama katika imani Katoliki. Tunaambiwa kwamba kanisa ni Katoliki kwa sababu Kristo yumo ndani yake, na pale alipo Kristo ndipo lilipo kanisa Katoliki. Ndani yake mna ujalifu wa mwili wa Kristo unaoungana na kichwa chake. Kanisa linapokea toka kwake yaani nguvu yoyote ya uokovu na inaenda. Ndio maana tuna ungamo la imani sahihi na timilifu. Ndio maana tunasema nasadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi. Unakuja kusadiki kwa Yesu Kristo, tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, tunasadiki kwa mitume, tunasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Usiende tu mtu amekaa jirani ameanzisha tu kigani chake, ameweka sijui vitu gani, ameweka tu vitambaa vyake, amefunga spika zake. Dada umehama huko pale na wewe unaimba usiku kucha, hujui watu wanauguliwa jirani, hujui watu jirani wamechoka, wanataka kupumzika. Ni kweli kumsifu Mungu kuko, lakini katika kuhakikisha jirani anakaa vizuri. Ndio maana kanisa Katoliki lina taratibu zake za kuabudu. Kwa hiyo tunasisitiza tuyafuate hayo. Tunasisitiza misingi ya imani Katoliki ni katika neno la Mungu, mamlaka fundishi na mapokeo ya mitume. Ndio maana katika kanisa Katoliki hatutegemei Biblia peke yake, tunaitegemea Biblia, tunategemea mapokeo ambayo tunapokea ya kanisa, lakini tunategemea pia mamlaka fundishi, ndio hawa mababa wanaofundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni imani, ndio maana utakuta tukiamua habari ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni ni mapokeo sahihi na amini tuliyoyapokea. Lakini unakuta wakati mwingine tunaambiwa, nyie mnaabudu Bikira Maria, wapi imeandikwa kwamba alipalizwa mbinguni? Unaanza kuyumba. Mwambie sisi imani yetu iko katika misingi mitatu. Imani iko katika neno la Mungu, imani yetu iko katika mamlaka fundishi, na imani yetu iko katika mapokeo ya kanisa. Ukitulia ukajifunza kupitia kwenye katekisi, ndio utajua hiyo imani na hautatetereka kama upepo wa kisulisuli. Mungu ni mwema kila wakati. Tunasisitizwa kwamba tutaimarisha imani yetu kwa kusoma vitabu. Usiposoma usitegemee mahubiri peke yake yatakusaidia kuelewa imani Katoliki. Ile inasaidia kukupa mwongozo, lakini lazima ununue kitabu usome. Kwa hiyo wengi tuna viatu, wengi tuna viatu vizuri, pochi nzuri, una wigi mpaka la 700,000, huna Biblia, huna 400,000. Rudi huko, tengeneza nguvu yako kwa kutumia akili ya kimungu. Pata hekima ya kimungu, nunua vitabu, shiriki mikutano na semina na washa. Wanatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Nani
Tunasisitizwa kwamba tunapokuwa kwenye majaribu, ndugu zangu katika Kristo, tusije tukatoka kwenye imani Katoliki. Na tunapewa mifano michache. Baba yetu wa imani Ibrahimu, wakati anaambiwa aondoke aende sehemu ambayo haijui na Mungu anaijua, hakusita, alienda. Ingekuwa leo sisi tunaambiwa tungemwambia Mungu utaendaje huko na sipajui. Kwa hiyo tuwe na imani thabiti tunapopata neno la Mungu. Lakini tuangalie pia aliyoyapitia baba yetu mtumishi wa Mungu Ayubu. Aliondolewa mali zake zote na watoto, lakini alisema nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi tena huko nikiwa uchi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana. Hiyo ilikuwa ni Ayubu sura ya kwanza ya 20 hadi ya 22. Ayubu hakutenda dhambi. Nasi kama watoto wa kanisa lazima tuige mifano imara. Unapata jaribu, unasema ngoja niende upande wa pili. Hiyo ni kufuru, hiyo ni kumkataa Mungu, hiyo ni kumwasi Mungu, hiyo ni kwenda kujichimbia kwenye ufalme wa giza. Usimwache Mungu unapokuwa kwenye majaribu, bali tulia na Mungu atakuvusha salama. Na Mungu anatuambia kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamilifu, tupate kuwa wakamilifu. Na tunaambiwa hata jaribu liwe kubwa kiasi gani halitazidi uwezo wetu, na Mungu ni mwaminifu, atatupa mlango wa kutokea. Tukumbuke ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 4 katika misa ya kubariki mafuta, baba yetu mkuu askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam alisema zama hizi ni zama za kisanii na kilaghai. Hivyo anasisitiza tuwe makini na imani yetu. Anasema tujitahidi imani yetu iwe hai, imani yetu iwe safi na imani yetu iwe takatifu. Zama hizi ni za kilaghai na kisanii. Watu waongo ni wengi wanaojiita Makristo. Kwa hiyo baba anasisitiza tuwe na imani hai. Maana ijue imani yako, jifunze imani yako, iishi imani yako. Imani ni hai, ni kitu hai. Ukikiacha kinatulia, ukifanyia mazoezi kinakuwa na inakuwa na nguvu. Kwa hiyo tujitahidi tusije tukachukuliwa na wasanii na walaghai tukapotea, tukajikuta ukifa wakati mwingine hatujui tukuzike Katoliki au tukuzike mchicha wa nne. Mungu ni mwema kila wakati.
Tumechoka.
Baba aliendelea kusisitiza mengi na akasema kwamba tusiwe kama watoto wadogo tunaoyumbishwa na upepo wa huku na huku kwa kila injili. Na anasisitiza ni lazima kwenda kwenye kila jalala kuokota chakula. Wewe leo umesikia sijui nani na mzee wa nini nini, huyo umeenda. Leo umesikia sijui mama wa nini nini, huyo umeenda. Tukikuangalia tangu Januari mpaka Disemba umehama makanisa 8. Mungu ni mwema. Una kichaa. Ukiulizwa utasema hamna diagnosis matatizo. Ndio utoke kwenye imani kwa ajili ya matatizo, umwache Yesu wa Ekaristi, umwache Bikira Maria, uache sakramenti za kanisa. Uwe baharini akishataga mayai akayafunika, anaondoka milele. Watoto watajua wenyewe, wanajitolesha wenyewe, wanaanza safari kwenda baharini kuanza maisha. Daima mtoto wa kasa mjui mama yake. Mungu ni mwema. Tumekuwa kasa wa baharini. Kwa hiyo tunasisitiziwa imani kamili ya imani yetu ya Katoliki iwe hivyo. Baada ya hapo basi, kwa muda huu tutaangalia sala. Sala ni kuinua moyo kwa Mungu, ni kuinua moyo wa unyenyekevu kwa Mungu, moyo wa toba, kuongea na Mungu kwa unyenyekevu. Tunaongea kutoka katika kilindi cha moyo wa unyenyekevu, sio kama ulisema, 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 eti mnagombana na mnadaiana. Katika moyo wa toba tukumbuke yule mtoza ushuru, Bwana mimi nisamee, ni mwenye dhambi, nihurumie. Tusiende kwa staili ambazo jamii inaenda, wasanii na walaghai wanaenda na sisi tunaenda. Na tunasisitiza basi tufanye hivyo. Hiki kitini kama utakipata kinaelezea sala ni nini, maana ya sala, aina za sala na kadhalika. Lakini pia kuna sala kwa kadiri ya Januari. Januari ni kwa heshima ya jina takatifu la Yesu. Februari ni kwa Ya mateso ya Yesu, mwezi wa tatu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu, mwezi wa nne kwa heshima ya ufufuko wa Yesu, mwezi wa tano kwa heshima ya Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa, mwezi wa sita kwa heshima ya moyo mtakatifu wa Yesu, mwezi wa saba kwa heshima ya damu azizi ya Yesu, mwezi wa nane tunamkumbuka pia Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, lakini mwezi wa tisa kwa heshima ya msalaba mtakatifu wa Yesu, mwezi wa 10 kwa heshima ya Bikira Maria wa Rosari, mwezi wa 11 tunawakumbuka marehemu wote, mwezi wa 12 tunakumbuka utoto wa Yesu, Yesu alipokuwa mtoto. Sasa tutaendelea kufundishana katika hizo zote, maana zake ni nini, historia ya moyo, historia ya damu azizi, historia ya vitu kama hivyo, na mwisho wa siku utajikuta kila mwezi unajua usalije pamoja na yale tunayoendelea nayo katika kanisa la ulimwengu, lakini basi tunafundishwa hivyo. Na Jumatatu tunasali kwa heshima ya Roho Mtakatifu, Jumanne kwa heshima ya malaika, Jumatano kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu.